Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, komenti za watu zimekuwa ni nyingi sana hapa kwa Mange Kimambi, baada ya Mange Kimambi bwana kuwa amekuja na kufunguka kuhusiana na chanzo cha kifo cha mrembo Maya, makeup artist huyu ambaye alishawahi kuishi Tanzania na kuwa na mahusiano ya kimapenzi na mastaa baadhi ya hapa Tanzania akiwemo Idris Rutani, Ommy Dimpoz, lakini pia alishawahi kuolewa na mtu wa hapa hapa Tanzania ambaye ana asili ya Omani. Sasa huyu mrembo bwana amefariki dunia na kifo chake kidogo mpaka sasa hivi bado hakijapatiwa majibu sahihi kwamba bwana chanzo chake ni kipi, lakini ndo hivyo. Habari za kwanza ni kwamba amejipiga risasi. Sasa je, akajipiga mwenyewe au kapigwa na mtu? Unaona bwana. Sasa hapa Mange Kimambi amekuja na kusema kwamba kifo cha Maya, jamani guys, issue ya Maya kujipiga risasi ni ngumu mno. Watu wake wa karibu na familia wamegoma kabisa kuamini kuwa Maya akajiua mwenyewe. Wengi wanaamini boyfriend wake ndo atakuwa amehusika. Inasemekana Maya mara kibao ameshawahi kusema kuwa she is fears for her life, kwamba ana hofu na maisha yake. Alafu Maya alikuwa na mipango kibao na watu wengine alipanga nao, alipanga hata kwenda nao dinner the next day. Yani hakuwa mtu wa kujiua kabisa. Anaendelea kusema kwamba huyu boyfriend wake ni tajiri, so sijui kama polisi, tusubiri taarifa za kipolisi zinaendelea na watatuletea majibu. Anyway, ambao hamumjui Maya, Maya anatokea North Macedonia. Aliwahi kuishi Tanzania miaka mingi baada ya kuolewa na Mtanzania wa Kiomani. Alipokuwa Tanzania, Maya alianza mambo ya makeup na kupitia YouTube pamoja na IG. Yani Maya ndo wale ma makeup influencers OG kabisa duniani. Yani kipindi Maya anakuwa famous kulikuwa hakuna influencers. Na mimi personally nilimfollow sababu alikuwa anaishi Tanzania na ameolewa na Mtanzania. Life story ya Maya ni kubwa sana. Ila hapa kuna la kujifunza kwetu sisi tunaopenda maisha ya juu na kupenda wanaume matajiri. Inabidi tuweke mipaka. Kuna wanaume wengine maisha yao yanatisha, inabidi mtu ukae nao makini na ukae nao pia mbali. Maana Maya alikuwaga hamposti kabisa huyo jamaa yake. So baada ya kusema hivyo, huyu hapa akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Huyu hapa akaja akasema kwamba, anasema kwamba boyfriend mwenyewe ndo yuko happy hapo kwa sababu amepost hapo picha ambayo kuna watu wengi wengi, so watu wanamtafuta boyfriend. Kwa sababu kwamba ise nilimwacha boyfriend wangu mmoja, tulikuwa kwenye mikakati ya ndoa kabisa. Nilikuwa nipo kwenye relationship ila sina amani. Nilikuwa na private jet. Kila kitu ninacho. Mimi kazi yangu ni ku look the best for him. Ila hata nitoke club, nitoke restaurant, nitoke shopping, nilikuwa naogopa hata kusalimiwa na watu. Yaani nilikuwa najua siku moja jamaa atanichapa risasi. Do. Anasema alikuwa na wivu wa kupitiliza. Hata nikisifiwa nimependeza, unaona anaanza kununa. I say, sasa unataka nipendeze ila hutaki watu wanitamani. I say, nilihamia Europe for 2 years nikajificha huko. Mwingine akaja akasema kwamba ukisikia watu wanasema pesa zitakuja kukuua, ndo hivi sasa. Do. Tayari hapa watu wameshaanza kuamini kwamba bwana inawezekana boyfriend wake kahusika. Mwingine pia akaja akasema kwamba nasemaje? Huyu hapa anasemaje, wanaume wote ni washenzi, haijalishi status. Huyu akaja akasema kwamba please Mange Kimambi, tunaomba utupostie zaidi pale utakapopata update zaidi. Sasa kwamba Ommy Dimpoz aliingiaje na kwenye mahusiano na huyu dada, alimdate kweli au kamba tu? Kwa sababu kwamba alikuwa rafiki tu, hawajawahi kuwa na mahusiano. Sema wa Tanzania ukipiga picha na mwanamke au mwanaume basi watu wanasema nyie mna date. Kwa sababu kwamba nadhani kudate mchezo nini? So watu hapa wamemkataa Ommy Dimpoz kwamba bwana inawezekana hakuwa na mahusiano naye, lakini Ommy Dimpoz mwenyewe By the way pia anasema na msiba na aliweza pia kutoa pole na nini, unajua. Kwa hiyo ni mtu ambaye pia ameguswa sana na hichi kitu. Kwa hiyo inawezekana kweli kama ni marafiki au tu au walikuwa wana date kweli, kwa sababu Ommy Dimpoz pia hajawahi kuweka mahusiano yake hadharani, mpaka watu wanafikia hatua wanasema jogoo hapandi, jogoo nini, jogoo wa wiki kwa sababu mwamba wiki kabisa mahusiano yake hadharani. Mwingine pia akaja akasema kwamba rest in peace Maya. Akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba oh, haki kina dada, inabidi tukemee sana domestic violence please. Hebu ondokeni kwenye ndoa, msipende pesa kuliko unavyojipenda mwenyewe. Huyu mwingine akaja akasema huyo mzee kwenye picha ndio boyfriend wake. Hapo watu tu wanaulizana kwa sababu Mange Kimambi kaweza kupost picha ambayo ina watu wengi wengi, kwa watu hapo wanamtafuta boyfriend wake, inawezekana pia hata hayupo. Huyu akaja akasema mbona mweka picha ya Mkenya aliyeuawa na bwana wake instead of Maya? Kwa sababu kama rais itakuwa alikosea, ndio maana akabadili. Okay, so hapo mara ya kwanza inavyoonekana ni kwamba aliweka picha ya Mkenya aliyeuawa na bwana wake, akasahau kuweka picha ya Maya kwa sababu kwamba hao ni nani zake Maya. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba pole yake jamani, kwa sababu kwamba her life it was in danger, alafu akabaki kuishi South Africa, si angerudi hata kwao Macedonia jamani, pesa hizi. Lakini unaweza kukuta South Africa ndo alikuwa anafanya mambo yake na nini, kwa maana yake du, na ameshaingia tayari kwenye mahusiano, hata kama akiachika naona sasa hapa nikishaachika huyu jamaa si ndo atanipiga risasi. So anabaki kuvumilia. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.